Ya siku nzuri ya leo, lakini nikushukuru kwa kuabudu pamoja nasi asubuhi ya leo. Hebu jipongeze kwa makofi. Kama watumishi waliotangulia kusema, tunatarajia kupokea ugeni wa Nabii Josephat Elias Mwingira katika mkoa wetu. Ugeni huo utaanza kesho kule Chalinze, lakini baada ya hapo Alhamisi tutakuwa pale Bubujiko, kwa baba atakuwa anatuhudumia pale. Mungu wetu asifiwe. Ratiba hii ni kwa ajili ya baba, ni special kwa ajili ya baba. Fursa hii usije ukaikosea na usije ukaipoteza, haitokei mara mbili. Mungu wetu asifiwe. Narudia, wa baba, usije ukaipoteza nafasi hii. Ni golden chance, inatokea mara moja na inaweza isijirudie. Kwa naomba sana wa baba wote, tunapozungumza wa baba ni wale wanaojitambua kwamba yeye ni mtoto wa kiume, ni mbaba. Mungu wetu asifiwe. Na si hivyo pia, baba ameenda mbali zaidi, ameona wakaribisheni wa baba majirani zenu ambao mko nao, wakaribishe wale watu ambao wanataka kuonana na Apostle direct. Na tutakuwa na orodha kama alivyosema hapo, kutakuwa na fomu. Kwa yeyote ambaye anatamani akakutana na baba, ahakikishe anaandikisha jina lake hapo. Tutapewa kipaumbele cha kuhudumiwa kulingana na vile ambavyo umejiorodhesha. Kwa naomba kama kuna mtu ambaye unaona na shida zake huko mtaani, hebu mshauri. Hii nafasi haijirudii. Naomba nikutume wewe ukawe mjumbe, peleka ujumbe kwa wababa. Wababa waje kushauriwa. Mungu wetu asifiwe. Mama akipata changamoto ndani ya ndoa ni mwepesi kujieleza kwa kila mtu. Mama kama anapigwa ndani ya ndoa ni mwepesi kujieleza kwa kila mtu. Lakini kama mimi napigwa na mke wangu, hautakuja kunisikia nikiongea mtaani. Nakuja huko ndani, namalizia huko huko ndani, unagugumia. Kwa mwanaume anakufa kiume akiwa na mzigo ndani, hana pa kwenda kuutua. Kwa naomba waambie, usione aibu kumkaribisha mzee mwanaume yeyote, mweleze. Na ratiba itakuwa hivi: mwisho wa kupokea wageni watakaoshauriwa ni saa 4. Yaani baada ya saa 4 hatutapokea tena wageni. Kwa baba amesema hivi, ataorodhesha. Kuna ratiba hapa. Watu watapangwa kwenye makundi. Waliowahi kabla ya saa 2 litakuwa kundi la kwanza kuhudumiwa, na baada watakaofika kuanzia saa 2 mpaka saa 4 litakuwa ni kundi la pili. Kwa watashauriwa. Ikifika saa 4 hapokelewi mtu yoyote wa kushauriwa, atasubiria ibada ya pamoja saa 9 jioni, ibada ya ukombozi. Amen. Nimeeleka vizuri. Kwa naomba hili lizingatiwe. Kama una ndugu yako unatamani akakutana na Mungu, una ndugu yako unatamani akapate ushauri, basi zungumza naye mapema, alete jina lake mapema, andikishe mapema, na hata akichelewa, lakini afike kabla ya saa 4 ili aorodheshwe pale. Nimeeleka watumishi wa Bwana. Mungu awabariki. Jipongeze kwa makofi. Usiache kutuma maombi yako ili Mungu akatende maajabu yake.
Amen. Nimeeleka vizuri? Basi Mungu akubariki sana. Hebu twende kwenye somo letu, tutifunza kwa kadri ya neema mambo matatu ya msingi yanayouvuta ufalme wa Mungu kuja kwako. Asifiwe. Yako mambo mengi yanaweza kumvuta Mungu, lakini nataka kuzungumzia mambo ya msingi. Msingi ndio unasababisha nyumba itokee. Sasa hata katika ufalme wa Mungu kuna mambo ya msingi yatakayosababisha ufalme wa Mungu uje na kukaa kwako. Mbinguni. Kile kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9 anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa wapi? Mbinguni. Riziki ya tuombi, anasema utupe riziki yetu, kwa sababu ni haki yetu kupata riziki kutoka kwa Bwana. Kama na sisi tunavyowasamehe wale waliotukosea. Haleluya. Ufalme wa mbinguni, mtawala mkuu ni Jehova mwenyewe, lakini kuna ufalme wa wanadamu, lakini kuna ufalme wa shetani. Ufalme wa shetani una maajenti wake na mawakala wake. Ili shetani aje kutenda kazi yake huku duniani, anahitaji awe na mawakala. Na mawakala wa shetani ambao wanamruhusu na kumkaribisha shetani hapa duniani ni hawa wafuatao: kuna wachawi, kuna washirikina, kuna waanga, kuna wanajimu, kuna wapiga bao, kuna wapiga ramli, kuna wasoma nyota. Hao wote ni maagents, hao wote ni mawakala wanaomkaribisha shetani aje hapa duniani kuja kutimiza mapenzi yake. Lakini pia ufalme wa mbinguni unao mawakala wake. Kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna manabii, kuna mitume na kuna walimu. Hao ni maagents, au sisi ni maagents wa kumruhusu Mungu atoke mbinguni aje kutimiliza kusudi lake hapa duniani. Mungu wetu asifiwe. La Mungu hautakuja kumwona duniani. Tunamuona Mungu kupitia mawakala wake na tunamuona shetani kupitia mawakala wake. Sasa ili ufalme wa Mungu uje kwenye maisha yako binafsi, kuna mambo ya msingi yanaweza kuuvuta ufalme wa Mungu kuja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwenye akili yako utambue hili. Mungu amekuumba wewe ili umfurahishe. Yaani mimi na wewe tufanyike kuwa furaha ya Mungu. Mungu alipokuwa kule juu mbinguni, furaha yake alikuwa anatoka kule mbinguni, alikuwa anamtembelea baba yetu Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni. Kwa Mungu alikuwa anapiga stori na Adamu na Hawa bustanini. Alikuwa anaonana kama tunavyoonana hivi kwa damu na nyama. Kwa Mungu alikuwa anatoka kule mbinguni, alikuwa anakuja kumtembelea Adamu na Hawa, wanapiga stori, anarudi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma hiyo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mungu alipokuwa anamtembelea Adamu na Hawa kwenye bustani, uje.
Ufalme wa Mungu ndio unatawala na kumiliki. Ufalme wa Mungu ndio ufalme mkuu, unatawala hizi falme mbili. Ufalme wa Mungu wetu ndio unatawala ufalme wa wanadamu. Ufalme wa Mungu unatawala ufalme wa Shetani. Kwa ufalme wa Mungu ndio ufalme mkuu kuliko hizi falme zingine zote. Sasa ufalme wa Mungu ukija kwenye maisha yako, hakuna chochote utakachoogopa duniani. Hautaogopa wanadamu, hautaogopa mapepo wala majini, hautaogopa wachawi. Kwa nini? Kwa sababu ufalme ambao uko ndani yako ni ufalme ulio mkuu kuliko falme zote. Amen. Mungu wetu asifiwe. Ukiwa na ufalme wa Mungu ndani kwenye maisha yako, kama unatembea na ufalme wa Mungu, hauwezi ukaogopa chochote chini ya jua. Hauogopi kufa, hauogopi ajali, hauogopi magonjwa, hauogopi chochote ambacho kinaogofya wanadamu huku duniani. Wewe kwako hakuwezi kukuogopa. 91. Zaburi ya 91 anasema hivi: aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa manyoya yake, hata kama yanainuka magonjwa ambayo yanaangamiza wanadamu, hauwezi ukawa na hofu, kwa sababu unamjua yule uliyemwamini kwamba yuko ndani yako na amekufunika kwa manyoya yake. Yeye amekuwa ni mwamba na ngao yako. Hauwezi ukaogopa chochote kinachoangamiza wanadamu huku duniani. Kwa nini? Kwa sababu yule aliye juu ya vyote amekufunika mawani mwake. Mungu wetu asifiwe. Wakati watu wanaogopa ukimwi, sisi hatuogopi ukimwi kwa sababu hauna mahali pa kupitia kwenye miili yetu. Wakati watu wanaogopa COVID-19, sisi hatuna mashaka kwa sababu tumefunikwa na damu ya Yesu. Wakati watu wanaogopa magonjwa yatakayokuja ambayo hayako sasa, yatakuja, wataogopa hayo. Sisi hatuogopa kwa sababu tuna ufalme wa Mungu ndani yetu. Tuna mfalme wa wafalme, tuna Bwana wa mabwana, tuna Baba wa mababa. Hatuogopi chochote kwa sababu ufalme wa Mungu unatenda kazi ndani yetu. Sasa kuna mambo ya msingi ambayo wewe binafsi unatakiwa uyajue. Tufike mahali. Mambo matatu ya msingi yanayovuta ufalme wa Mungu kuja kwenye maisha yako. Kumfanya mwenye dhambi mmoja kuokoka na kuacha dhambi zake. Jambo la kwanza la msingi ni kumfanya mwenye dhambi mmoja kuokoka na kuacha dhambi zake.